Shindwi kuujaza uwanja. Na hizi mechi zote hizi sisi watu wa Simba tutakwenda. Kwa naongea leo na CEO, tumekubaliana mechi ya KMC tunakwenda, na tunaomba wana Simba wote twende. Mechi ya Jumamosi na Azam tunakwenda Chamazi, na tunaomba wana Simba na Watanzania wote twende kama itakavyokuwa Jumapili. Lakini pia kuombea heri Yanga ambao wanacheza kule Gaborone siku ya Jumamosi. Ni ngumu sana kuiombea dua Yanga, ngumu ngumu, katika vitu vigumu duniani ni kuombea dua Yanga, hasa dua la kheri. Lakini si Watanzania hawa na wanawakilisha nchi. Kwa sababu pale bendera inapanda pale ya Tanzania, ya Kafu, ya Botswana, bendera yetu ipo kule. Ingawa siku hizi katika utamaduni wa sasa hivi vilabu havipigii nyimbo za taifa, lakini bado wale ni wawakilishi wa Tanzania. Na kufanya vibaya sana kama watu wanavyofikiri kwamba kutoka sare hapa ya magoli 1-1 basi Yanga wanatolewa. Mimi sidhani hata kidogo. Kwa namna walivyocheza second half wanaweza kabisa kupindua matokeo kule. Na sisi tunaombea dua. Sio tunaombea dua tunawapenda hata kidogo. Mimi siwahi kuwapenda Yanga na sitawapenda. Lakini naombea dua kwa spirit ya nchi na kwa spirit watu kuna point watu hawaielewi ambao ni kubwa kuliko kitu kingine. Ukiacha spirit ya taifa letu, timu hizi zikifanya vizuri mwakani tuna uhakika sisi wa kupeleka timu 4. Simba hakuna mtu anaibisha kwamba ndio iliyosababisha CAF watuongezee timu. Sasa lazima tuziombee wawakilishi wenzetu hawa wafanye vizuri ili tu maintain hiyo status. Yaani lazima tuifanye iwe ibaki hapo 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 hapo. Ukishakuwa una uhakika wa timu 4, maanake una uhakika kila mwaka kwa hadhi na ukubwa wa klabu ya Simba, kila mwaka una uhakika wa kuwakilisha nchi kwenye CAF tournaments. Ndio hoja yetu. Wengine wanasema wewe unajua, naona mitandaoni Haji unatukosea mwaka jana, Zahera alifanya mambo ya ajabu, rafiki yako Dismas alikuwa anatuchora na tukifungwa goli 5-5. Nikaambia jamani, hiyo ndio ushabiki. Yaani tusiweke huo, hayo yashapita. Jana nimesikia Dismas anatuombea dua na sisi Simba, Azam anatuombea dua, namsikia msemaji wa KMC anaomba dua. Yaani ikishajengeka hivyo, Watanzania wengi tukishaona hiyo fursa na umuhimu wa kusaidiana kama club kwenye CAF tournaments, na kuhakikishia timu za Tanzania zitafanya vizuri sana.